Ni nje ya uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Kama ambavyo tunafahamu, siku ya leo Yanga Sports Club wanakwenda kumenyana na Tanzania Prisons katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya 16 bora. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, mashabiki na wadau mbalimbali wanaendelea kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange huo. Niko na mashabiki wa Yanga Sports Club hapa waweze kutuambia kwa namna ambavyo wanautizama huo mchezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Frank Yanga, kwema?
Kwema.
Kwa nini leo nakosea nimesema kwema? Frank Yanga, kwema?
Si kwema.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda ndo kama hivyo.
Umefurahi sana. Alafu siku nyingi hatujaonana.
Ni kweli. Kwanza nikupongeze kwamba sasa hivi
Kamera yetu hiyo hii huko, eh?
nimpongeze Mpenja TV kwa kufanya wewe uwe bora sasa hivi. Naona mwili sasa hivi umeongezeka.
Jamani, nafanya mazoezi mimi.
Mazoezi, fanya diet bwana. Mazoezi sio issue, fanya diet ambayo itakufanya sasa.
Nipungue, kwani nimeongezeka sana? Hujaniona siku nyingi.
Hapa kilo 120.
Sasa mbona unaniangalia hivyo Frank jamani, eh?
Kilo 120 hizi.
Eti kilo 120. Hapana, hata kwenye 70 sijafika huko.
Okay.
Sawa, niambie, na kuona mapema upo katika hapa nje ya uwanja wa Azam. Unataka kwenda kushuhudia chama lako likicheza dhidi ya Tanzania Prisons.
Ya, ni kama jadi yangu. Ni kama desturi yangu, klabu yangu au timu yangu niipendayo. Inapokuwa na jambo lao, sisi tunakuwaga hatuna jambo dogo. Mwisho wa siku sisi ni wanachama, unajumlisha mashabiki na watu wa mpira kuifuata timu yetu ilipo. Na so tumeifuata Chamazi hapa. Mwanzo ilitangazwa kwamba tutacheza uwanja wa Uhuru, lakini viongozi wakaona tucheze Chamazi. Ndio tumekuja hivyo.
Sawa, nini ambacho unatamani kukiona katika huu mchezo wa leo?
Ni mchezo mzuri kwa sababu nikiangalia Prison walivyo, nikiangalia Yanga walivyo sasa hivi, kuna jambo nataka nijifunze. Nachezaje na hawa Prison ambao wanatumia nguvu, alafu kesho kutwa na mechi kubwa. Kwa hiyo ni kuomba Mwenyezi Mungu wachezaji wangu wawe comfortable kuangalia hichi ambacho kiko mbele ya uso wetu, alafu wacheze kwa tahadhari, kwa sababu tuna mashindano mazuri na mashindano haya kila mtu anatakiwa afanye vizuri akiwa nyumbani kwake. So tumetoa sare kule ugenini, leo nataka tupambane, leo tupate tena ushindi na tutoke tarehe 8 tena tunacheza tena na timu kubwa hapa ambayo na uhakika Mwenyezi Mungu atasaidia tutapata ushindi.
Lakini imani yako leo ikoje kwenye huu mchezo?
Imani yangu ni nzuri kwa sababu timu yetu haina wachezaji wale wa kubahatisha. Yeyote anayepata nafasi anaitendea nembo ya Yanga nafasi, anaitendea nembo ya Yanga vema. Na ndio maana ukiangalia wachezaji ambao huwa hawachezi mechi zote au huwa wengi hawapati nafasi leo, na nitashangaa sana mwalimu akiwaanzisha wale wa siku zote. Leo achezeshe wale wachezaji. Prison sio timu kubwa sana. Kweli wanatumia nguvu nyingi.
Tanzania Prisons mara nyingi mcheza nao, lakini tunaona mbungi inakuwa ya kukata na shoka.
Sio timu kubwa sana. Ni kweli sio timu kubwa, ila wanatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo nitashangaa sana kama leo mwalimu kutokana na kikosi cha Yanga, full squad ya Yanga ilivyo, atatumia wale wachezaji wote wa siku zote. Atumie
Kwa unatamani kwamba kikosi kibadilike, wapate nafasi wale ambao hawapatagi nafasi
ya, ili kwa sababu kesho kutwa tarehe 8 tuna mechi kubwa, ili tutokee tuna mechi kubwa ili tusipate majeruhi ya mara kwa mara.
dhidi ya Bamako.
Alafu yote kwa yote, Prison kwa kikosi ambacho kiko benchi au wachezaji ambao hawaanzi, hao ni mapema sana, ni ule umoja tu ambao tunatakiwa tuuchanganishe kati ya maji na mafuta. Kwa hiyo kati ya leo hii utaona kati ya maji na mafuta. Kwa hiyo wachezaji ambao wanakaa benchi utaona kabisa leo wataiadhibu Prison.
Benjamin Asukile anasema kwamba ana bahati mbaya kweli, yani akigeuka huku Yanga akutana nao, amna mara akakutana na Azam, basi anaona yani mambo tafrani tu anajionea.
Na pia niwasifie viongozi kwa kuleta Prison uwanja kama huo.
Lakini wamejipanga kumenyana na nyinyi.
Unajua Prison washazoea uwanja ule kama wa ng'ombe, au sio? Leo unavyowaleta kwenye uwanja wa kwao kule si kama wa ng'ombe.
Uwanja gani? Ukorofi huo.
Mimi sinakwambia ni ule uwanja mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, nimeshuhudia kwa macho yangu na nimekanyaga ule uwanja.
Watu wanapiga mbungi huko.
Mimi naujua. Kwa hiyo unavyomtoa mtu kwenye uwanja kama wa ng'ombe unamleta uwanja kama wa carpet kama huo, lazima achanganyikiwe. Kwa hiyo ndio maana leo ukiangalia Prison, utajua Prison ni paka, utajua Prison ni nyani. Mwisho wa siku ushindi unakwenda Jangwani.
Kwa amna mnawanywa kama ngapi hivi?
Amna wanakufa goli 3-1.
Prison ya.
Ya, 3-1.
Wajela jela hao.
Wanakufa 3-1. Ya.
Wacha tuone mambo yatakavyokuwa. Frank Yanga anakuambia amna 3-1. Kwa kumbe nao Nyavu wataziona kumbe, lazima watatikisa mara moja hivi.
Unapocheza na wanaume wenzako huwezi kusema kwamba wanao hawapati. Ukisema hawa hawapati ni ile saa kuchoma moto viwanjani. Hiyo sasa si hatupo. Hawa nao watapata goli moja, lakini sisi tunakuwa tuna goli tatu. Za kwetu tushaziweka tatu, wao watakapata goli moja. Yeah.
Sasa katika wale ambao umesema kwamba unatamani leo wacheze, kile kikosi ambacho kimezoeleka kile cha ushindi, kile kipumzisho kwanza kwa ajili ya Bamako, ambao unatamani leo waanze wakina nani golini pale, aanze nani?
Mi kwa mtazamo wangu, mwalimu wetu ni mwalimu profesa sana, na ndio maana katika jina lake kubwa ni Profesa Nabi, umeelewa? Leo kwa kutumia elimu yake, kwa kutumia profesa wake, wachezaji ambao hawajacheza mechi nyingi ndio mechi zake kama hizi, kwa sababu hili ni kombe la shirikisho, si ndio hivyo?
La Azam Sports.
Kombe la Azam Sports. Kwa hiyo unapofanya kitu kama hichi, kuwachezesha wachezaji ambao hawajacheza muda mrefu, nao pia wanapata nguvu, kwa sababu wao wamesajiliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo mimi ninachojua mwalimu atafanya hivyo ili kutopata majeruhi kuelekea mechi ya tarehe 8.
Nasi mchezaji wa 12, afu shabiki unatoa maoni yako.
Mimi kazi yangu, kawaida yangu mimi siwezi kumuingilia mwalimu kikosi gani anachokipanga. Ila anachokijua mimi mwalimu, kwa sababu ana elimu hiyo, atafanya jambo ambalo mimi nitakuwa nimeliagiza.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Frank Yanga amemaliza hivyo na kwenda kuzungumza na Akili Mali Makame, shabiki mwingine wa Yanga Sports Club. Ukikutana naye anakuwa na vitu vyake fulani hivi, na sisi Mpenja TV tayari tuko hapa mapema sana kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Akili Mali, sogea kwa huku sasa. Akili Mali ana mbwembwe nyingi sana. Sogea kwa huku bwana, kwema?
Fresh.
Mambo yanakwenda.
Kama kawa.
Mbona kama una wasiwasi hivi? Uamini kinachokwenda kutokea kwa jela jela?
Hamna, mimi naamini kinachoenda kutokea na sina imani nyingine zaidi ya ushindi kwa sababu timu yangu ya Yanga namna ilivyo na kikosi kipana, ni kikosi ambacho kila timu inatamani kuwa na kikosi kama cha Yanga kwa sababu unaweza kukigawa hata mara tatu ukapata timu tatu kwenye timu moja, zote zikacheza mechi moja, ikacheza shirikisho, nyingine ikacheza ligi, nyingine ikacheza FA.
Yanga hiyo.
Inawezekana kabisa kwa sababu timu ni kubwa. Tunajivunia kuwa na timu yenye uwezo wa aina hiyo. Sio unakuwa na wachezaji wengi afu uwezo unakuwa mdogo, alafu uwezo huo mdogo wanafanana wachezaji kwa uwezo mdogo. Sasa sisi tuna timu yenye wachezaji wengi ambao uwezo wao unafanana, lakini uwezo wao pia ni mkubwa wa hali ya juu. Kwa hiyo tunafurahi kuwa na timu yenye uwezo wa namna hii. Ndio maana tunalinga, tunakuwa hatuna pressure popote tunapokwenda Afrika hii na popote tunapokwenda Tanzania hii, tuko tuna uhakika kabisa.
Mashabiki wengine wa Yanga ukizungumza nao leo wanakuambia bwana, leo mwalimu awape nafasi wachezaji ambao hawapatagi nafasi mara nyingi. Wewe upande wako ukoje?
Nafikiri wengi wanadhani hivyo, lakini hii ni michuano na mimi sijawahi kuona mchezaji hata mmoja ambaye hapati namba Yanga. Wote huwa wanacheza, lakini kwa vipindi tofauti. Kila mechi ina mahitaji ya wachezaji. Baadhi ina mahitaji tofauti ya wachezaji. Inategemeana mechi ya leo mwalimu atahitaji wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo sio ambao hawapati nafasi. Yanga hakuna mchezaji ambaye hapati nafasi.
Yaani wanasema kwamba kile kikosi cha kwanza kisicheze leo, kipumzike, mna mchezo tarehe 8 na Bamako.
Ndio maana nasema Yanga hamna wachezaji ambao hawachezi. Wachezaji wote wanacheza, lakini kwenye mchezo gani? Yaani mahitaji ya mwalimu. Mwalimu anaangalia mahitaji ya mchezo husika. Na leo atapanga kikosi kulingana na mahitaji ya mchezo wa leo. Nina uhakika Yanga atakwenda kufanya vizuri, japokuwa itakuwa mechi ngumu kwa sababu Tanzania Prisons wana pila lao lile wanaita pila gwaride. Sio pila la kawaida.
Kwa hiyo naamini kwamba mtachezeshwa gwaride.
Gwaride itakuwepo, lakini sasa inategemea nani atalicheza kati ya Prison au Yanga. Tunaweza tukacheza sisi au wakacheza wao, wakija vibaya vibaya, lakini wakija vizuri itakuwa mechi nzuri. Nakumbuka hata mechi ya ligi ya kwanza tulicheza pale, mechi ilikuwa ngumu sana, tukashinda dakika za jioni sana goli 1-0. Kwa hiyo leo tunataka kulipa kisasi, kwa nini walitusumbua vile? Yaani si ukitusumbua pia ni kisasi kwetu unakomeweka.
Kama mnalipa kisasi leo.
Ya, tunalipa kisasi, kwa nini walitusumbua mpaka dakika ya mwisho? Leo tunataka tufichue mali mapema kutoka kwa hawa jela jela. Yeah.
Sawa, kama kwenye kulipa kisasi hapo kule mliwafunga goli moja la jioni kabisa. Kisasi cha leo hapa mtaka mwapige ngapi?
Leo ni goli mbili nadhani, of course. Goli mbili.
Nadhani goli mbili.
Tunashinda goli 2. Dhamira ni goli 2, lakini kama ikiwa 5-4 itakuwa ni bonus. Ila kwa mimi ninavyoangalia aina ya timu ya Prisons na wachezaji wake walionao, na sisi timu yetu ilivyo na wachezaji wetu, na ukiangalia sisi tunacheza tukiwa na fikra kubwa sana kimataifa, kwa sababu ukiachia mbali hii michuano ya nyumbani, tumetumwa na Afrika Mashariki kwenda kuchukua kombe la Afrika CAF kulileta Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuna kazi nyingi, na hii ni kazi ambayo mashabiki tunaituma timu yetu ituchukulie ubingwa wa FA, itutetee Azam Sports Federation. Tunataka pia ile kombe. Kwa hiyo kazi ni kubwa. Cha kwanza kukamilisha ombi la mashabiki wote wa Afrika Mashariki kuleta kombe la Afrika. Lakini cha pili, sisi wananchi tunataka ubingwa wa FA, tunataka ubingwa wa ligi na pia tunataka kombe la kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi kutumia nguvu nyingi sana. Tutawafunga kulingana na mahitaji ya mchezo. 2 zinatosha.
Hujamisi kutetema.
Kutetema, tulitetema Mali bwana, juzi tu tumetetema Mali. Hapa Mayele kutetema kwenye kombe la FA kama tutakuwa matumizi mabaya ya mtetemo. Tunataka kule zidi ya Mali.
Acha bana.
Ndio
Wala basi teteme, mkateteme kule dhidi ya Bamako.
tunasubiri kutetema Jumatano dhidi ya Real Bamako. Hiyo ndo tumemiss kutetema. Lakini sasa hivi mtetemo kwenye kombe la Azam bado, kwanza mpaka tukutane na Simba au Azam ndo tunataka kutetema.
Sawa bwana, kila la heri.
Hapo hapo.
Watu wanasema kwamba sasa hivi kwanza kutetema kidogo Mayele hawaache, wakateteme na Bamako huko kwa sababu walitetema Mali, wanataka tena kuja kutetema hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.